Gani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia kwa mara nyingine tena, ukiwa nami mtangazaji wako Hamad Bakari kutoka Riyadh TV. Tunaendelea kukupelekea swali mtaani kwa wanajamii, lakini kabla ya mtaani tunakuwa tunakusogezea wewe hapo kupitia komenti. Nakumbuka kwamba tuna kiporo ya kipindi kilichopita. Kiporo chetu kilikuwa kinasema kwamba ututajie Dhannun ambao ni umaarufu wa Nabii Yunus. Neno Dhannun katika Qur'ani limetajwa katika sura gani? Hichi ni kiporo, wapo ambao kwa wamejibu, lakini na mimi nikisahihishe zaidi ili uweze kunufaika na kujua kile ambacho kuwa tumekikusudia zaidi. Dhannun imetajwa katika Suratul Anbiya aya 87. Pale ndio kuna neno Dhannun imetajwa ikiwa kama ni umaarufu wa Mtume Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Tunaingia mtaani tukiwa na swali ambalo linasema kwamba nitajie swahaba ambaye ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani tukufu. Wapo maswahaba wengi kama tunavyojua, lakini kuna swahaba mmoja katajwa kwa jina lake. Nataka nitajie alikuwa ni swahaba gani. Mimi naingia mtaani nikiwa na crew nzima ya Riyadh TV, lakini pia nyuma yangu naongozana na co ya Riyadh TV. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Safi tu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Naitwa Saleh Ali Mfaume.
Sale, nataka nitajie jina la swahaba ambaye ametajwa kikamilifu katika Qur'an. Yaani katika Qur'ani swahaba huyu ametajwa kwa jina lake kabisa, ni swahaba gani?
Saidina Omar.
Saidna Omar. Uhakika?
Eh.
Upo tayari kujifunza zaidi masuala ya dini?
Ndiye, niko tayari.
Basi inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini tuweze kunufaika hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Okay, inshallah.
Kwa zawadi yangu umeikosa.
Haya, inshallah. Amna, Nimeridhika.
Inshallah. Umeridhika lakini? Asante sana.
Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Mzuri.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim Abdalla bin Maalim.
Salim Abdallah bin Maalim, kijana mtafutaji hapa na unatafuta ili mradi siku ziende maisha yawe mazuri.
Ndio.
Asante sana.
Sawa, karibu.
Bwana, nataka unitajie jina la swahaba ambaye ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani. Kuna swahaba miongoni mwa maswahaba katajwa kwa jina lake kabisa katika Qur'ani, ni swahaba gani?
Swahaba ambaye katika Qur'ani ni
Una load mbona muda mrefu ndugu yangu? Zawadi tena, zawadi shakuwa na roa roa hii.
Ndio, naiona lakini sasa nimemsahau kidogo.
Unajua maswahaba lakini?
Maswahaba? Ndio, Saidina Ali.
Saidina Ali ndo katajwa kwa jina lake katika Qur'ani.
Ndio.
Uhakika?
Uhakika.
Ikitokezea fursa ya kujifunza masuala ya dini, upo tayari kujifunza?
Ndio, niko tayari.
Basi inshallah tuendelee kujifunza tuweze kunufaika inshallah.
Inshallah, karibu.
Kijana mtafutaji.
Naam.
Asante sana wewe.
Shukran, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani kwa faida mtazamaji?
Naitwa Faisal Rashid Yusuf Muhammad.
Faisal, nataka unitajie jina la sahaba ambaye katajwa kwa jina lake katika Qur'an. Kuna sahaba mmoja huyu Mwenyezi Mungu kamtaja kwa jina lake katika Qur'ani. Ni sahaba gani?
Yaani shoti kama katajwa sana katika Qur'ani, au sio?
Sio kutajwa sana. Yaani katajwa kwa jina lake. Kwa mfano, mimi naitwa Hamad. Tujalie mimi ni sahaba. Sasa mimi kuna aya ndani ya Qur'ani imenitaja hasa Hamadi. Yaani Mwenyezi Mungu kazungumza kitu lakini ndani yake katajwa fulani. Sasa nataka unitajie huyo mtu wewe ni nani? Yaani ni sahaba gani aliotajwa? Unamfikiria?
Namfikiria.
Maswahaba unawajua lakini maswahaba?
Nawajua lakini si wote. Hii ni kama Saidina Ali au?
Saidina Ali. Uhakika?
Uhakika. Navyodhani mie lakini sina uhakika.
Asante sana bwana. Ikitokezea fursa ya kujifunza, upo tayari kujifunza?
Niko tayari.
Hebu kwanza nifundishe mie kidogo hapo kwenye ile Honda. Nifundishe kidogo. Nifundishe kwanza hapo kupiga kiki, unapiga wapi kiki? Alafu na mimi nakufundisha. Kwanza inaitwa hili?
Guta.
Guta. Kuendesha tabu guta eh?
Si sana kivile.
Kuendesha guta alafu lisio tabu kuendesha guta.
Guta si tabu.
Asante sana bwana, inshallah.
Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, kwema.
Alhamdulillah, habari za leo?
Nzuri, habari za harakati, habari za kazi, habari za majukumu.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa faida yako unaitwa Hamad Bakari kutoka Riyadh TV Online. Kwa faida ya watazamaji wa Riyadh TV, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Faki Sharifu Juma.
Faki, biashara ni kwako hapa.
Naam, fanya.
Asante sana. Mimi mzee wangu nataka unitajie jina la swahaba ambaye ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani. Kuna swahaba mmoja akatajwa kwa jina lake katika Qur'ani. Ni swahaba gani?
Omar.
Omar.
Naam.
Uhakika?
No, hakika huo.
Ikitokezea fursa ya kujifunza, upo tayari kujifunza zaidi masuala ya dini?
Naam, zaidi nahitaji hasa.
Inshallah. Asante sana, tuendelee kujifunza masuala ya dini inshallah.
Inshallah, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa faida mtazamaji?
Naitwa Chande Mela Mshandete.
Bwana, nataka unitajie jina la swahaba ambaye ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani. Ni swahaba gani?
Sahaba alitaja kwa jina lake.
Kuna swahaba mmoja katajwa kwa jina lake hasa katika Qur'ani. Swahaba gani?
Sahaba alitaja kwa jina lake.
Maswahaba unawajua lakini?
Kwa hivyo bora basi bora mbadilishie swali. Sababu mbadilishie swali.
Kubadilishie swali. Nikuulize swali jingine. Hili ndo hulijui kwa leo. Limepita.
Limepita.
Okay, upo tayari kujifunza lakini masuala ya dini zaidi?
Nipo tayari.
Okay, shukrani, asante sana.
Inshallah.
Kwema. Kwema. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari zako?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri.
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrisho Kasim Ali.
Nafikiri Mrisho Mboto au Mrisho Gambo. Sasa bosi atakao nitajie jina la sahaba ambaye ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani ni sahaba gani?
Sawa, nitakujibu lakini nataka unajua sahaba mmoja alitajwa kwenye majina hayo? Mmoja tu ndo alitajwa kwenye Qur'ani au wako wengi?
Wengine wametajwa lakini hawakutajwa kwa majina yao, au wengine wametajwa lakini wametajwa kwa ule umaarufu wao katika kuwajibika kwenye dini. Lakini huyu katajwa kwa jina lake aliozaliwa sina babake.
Mfano mmoja.
Mimi nitajie jina la huyo sahaba.
Zaid bin Harith. Yes.
Uhakika?
Hakika.
Mashallah, asante sana.
Asante.
Kuna zawadi yako hapo utapata inshallah.
Inshallah.
Zee huko. Swali umelisikia?
Nimelisikia.
Tupe jawabu.
Zaid bin Harith.
Kwa umekopia.
Nimekopi nimepaste.
Asante sana bwana, kila la kheri.
Haya, asante.
Hamna ma helmet vipi uko mbele askari?
Sisi wenyeji bana. Tumepanda today haina helmet.
Wewe umepanda today haina helmet, huyu huku mwenyeji.
Sisi wenyeji.
Kwa hiyo mkikamatwa mtakuwa mna majibu tofauti. Asanteni bwana.
Una swali lingine?
Hakuna, ta safari njema. Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kujifunza, lakini pia wale ambao wamekumbuka wametukumbusha na sisi, na wale ambao haikuwa fursa ama haikuwa bahati kwa kupata kile ambacho kwa tumekiuliza, basi tumewajuza sisi Riyadh TV. Leo kama tulivyokuwa tumeingiza swali mtaani kutoka kule mwanzo, swali langu lilikuwa linasema kwamba nitajie jina la swahaba ambaye ametajwa kwa jina lake katika Qur'ani tukufu. Tumeuliza watu takriban 5 mpaka 6, lakini kila mmoja amejibu kwa mujibu alivyofahamu. Jibu sahihi linasema kwamba swahaba huyu ni Zaidun. Zaidun ndo swahaba pekee ambaye ametajwa katika Qur'ani, lakini jina lake yeye kamili anaitwa Zaidu bin Harith. Katika Qur'ani ametajwa Zaidu, jina lake kamili ni Zaidu bin Harith. Bila shaka umepata kujifunza hilo. Naamini inawezekana ilikuwa kwanza ulijui, na bosi wangu hapa inawezekana naye pia tayari amejifunza. So umejifunza tayari?
Ndio nimejifunza.
Ni swahaba gani?
Zaid bin Harith.
Zaid bin Harith ndio sahaba ambaye ametajwa katika Qur'an. Kiporo chetu cha leo kama tunavyojua kila siku tunakuwa na kiporo. Kiporo kinasema kwamba unitajie sura ambayo katajwa huyu Zaid bin Harith ni sura gani? Mimi niseme kwamba sina la ziada, ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa Hamad Bakari. Kwa heri.